Asli Muislamu ni awe na tabia njema. Kwa nini? Kwa ajili ya ule Uislamu, kwa sababu Uislamu ni tabia njema, na ndio wakatuambia man zadaka fi khuluqihi faqad zadaka fi dini. Dini ni tabia, anayekushinda tabia amekushinda katika dini. Ikiwa mtu hana tabia, yani kwa lugha fupi, kwa lugha nyepesi, ni namna gani twaweza kushindana na mtu katika dini? Tushindane naye katika tabia. Yule ambaye kwamba tutamshinda katika tabia, tumeshamshinda katika dini. Kuna baadhi ya watu yasikitisha, waona kwamba la yujadu fikrun akhlaqiyun inda almuslimina, hakupatikani fikra ya kitabia kwa Waislamu. La, bal fikra ya kitabia imejaa na ndiyo ya asili katika Uislamu. Tukiangalia kwamba alfikru alakhlaqi, fikra ya kuwa tabia njema, zimepatikana sababu zake na vishawishi vyake kuanzia zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoamrisha kwa tabia njema. Hili ni kwa upande. Kwa hiyo tutakuta kuanzia Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuja akasema umirtu innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, tulijua kwamba Uislamu umekuja kutimiza tabia njema. Pili, kwa upande mwingine imekaririka, imethibiti kwa wanavyuoni kwamba hakupatikani fikra ya kidini yoyote bila ya kuwa kunapo katika fikra kama hiyo fikrun akhlaqiyun, fikra ya kitabia. Na hii ni kwamba fikra yoyote ya kidini huwa alladhi yuhaddidu al-itar al-am li afkarin, kwamba inapopatikana fikra ya kidini ni lazima kupatikane fikra ya kitabia, na fikra yoyote ya kitabia masdari yake imetokamana na fikra ya kidini. Ndugu zangu, imepatikana fikra ya kitabia kwa Waislamu ndiyo njia peke yake. Yani laqad wujida alfikru alakhlaqi inda almuslimina tariqatan litaathiri ala alfikri alakhlaqi ala almustawa alalami biwujuhin am. Kwa maana hii fikra ya kitabia iliyopatikana kupitia Uislamu ndiyo fikra peke yake ambayo kwamba imeathiri kwa kitabia ala mustawa alalam, ulimwengu mzima. Wewe tembea ulimwengu mzima, uliza Uislamu umefika kwa njia gani nyepesi na njia gani laini, kama sikutumia tabia njema. Na ndio utakuta fikra kama hini mpaka sasa imesaitara, imetawala ala suluki almuslimina fi alhadhir, kuanzia zamani na mpaka sasa. Na fikra kama hii ndio yafanya ala siyaqati hayatihim fi almustaqbal, kufua maisha yao mbeleni, yani kuyafanya maisha yawe mazuri mbeleni.
Na ukiangalia mambo hayakuwa namna hiyo, ila ni kwa kuwa fikra ya Kiislamu ni fikra ya kiulimwengu ambayo yatibu na kurekebisha na kutengeza matukio ya kimaisha ya mwanadamu min mandhurin yasmu ala nawahi alqawmiya walirqiya waliqlimiya, kwa mtazamo ambao kwamba mtazamo kama ule hufanya watu familia inuke, makabila yanyanyuke, nchi ziinuke, kadhalika na mabara yainuke. Leo bara lolote likiwa lina upendo, lina kushikana, lina kuheshimiana, lina kusaidiana, lainuka bara kama lile kwa kupitia tabia njema. Kadhalika kisia nchi, kisia familia, kisia jamii, namna hiyo. Na kwa nini iwe hivyo na haikuwa hivyo? Ila kwamba Uislamu alladhi yanbaithu minhu hadha alfikr, ambao kwamba ndio inapochimbuka na kusambaza fikra kama hini, huwa dinun kauni, ni dini inayokubali kubaki katika ulimwengu. Ulimwengu umeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima Mwenyezi Mungu alete kitu ambacho kwamba cha kubali katika ulimwengu, akaleta hii dini. Dini kama hini imeletwa, ilipoletwa ikaletwa na system na mpangilio ambao kwamba yakubaliana na mwenendo utakikanao ndani ya hunu ulimwengu. Ukaja na tabia ambazo kwamba tabia hizi zikipatikana mahala popote, kwenye nchi yoyote, kwenye mji wowote, kwenye nyumba yoyote, lazima kutakuwa kwenda kwa uzuri na kwa upole na kwa upendo. Kwa hiyo dini ya Kiislamu ni dinun kauniyun wa shumuliyun min nahia, imeenea kila pande. Hakuna pande fulani ukasema upande huu Uislamu bwana hatuwezi kuuzungumzia au haustahiki au hatufai kuuingiza. La. Wantilaqan min alqiyami walthawabit alislamia taj'alu hadha alfikr bilfi'li fikran alamiyan au insaniyan. Tunapokubali sasa, tukitoka yani tukianzia kwa kuanzia kutokamana na alqiyam wa thawabit, ile misingi na zile thawabit, vitu ambavyo kwamba lazima vipatikane katika maisha ya mwanadamu, lazima zipatikane katika maisha ya Muislamu. Thawabit alislamia tajalu hadha alfikri bilfi'li, hujalia fikra hii ya kuwa tabia njema ndio kitu ambacho kwamba ni aswala katika Waislamu. Fikran alamiyan, hujalia hii fikra ni fikra ya ulimwengu mzima, yahitajika ndani ya ulimwengu, au insanian, kwa kila mwanadamu ahitaji apawe na fikra hii, fikra ya kuwa tabia njema. Tabia njema ni kitu ambacho kwamba asala katika Uislamu, ima akiamini mwenye kukiamini au asikiamini, asotaka asiamini, lakini asli ni kuwa fikra ya kuwa tabia njema ndio asala katika Uislamu, ndio hakika. Na kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu alitaka huu ulimwengu uweko na dini, na dini aliyoitaka ni dini ya Kiislamu. Kwa nini akaitaka dini ya Kiislamu? Ndio dini ambayo kwamba yaweza kwenda na ubinadamu, yaweza kwenda na ulimwengu. Kwa nini ikaweza kwenda na ubinadamu na kwenda na ulimwengu? Kwa sababu ndani yake kuna tabia ambazo kwamba kila mwanadamu hazihitajia, kila ulimwengu wauhitajia. Ukiona ulimwengu wowote waishi kwa utulivu, kwa upendo, kwa ujue ni zile tabia njema zilokuja nazo Uislamu. Ukiona mvurugamano wowote umepatikana, ni kukosekana zile tabia njema ziloletwa na Uislamu, hata kama ile nchi ya Kiislamu, kwa sababu ziko nchi za Kiislamu zina uvurugo kushinda nchi ambazo si za Kiislamu. Tatizo Ni kwa nchi zisizokuwa za Kiislamu zimejipamba na tabia za Kiislamu, na nchi za Kiislamu zimetupa tabia za Kiislamu. Na inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Hawa walijibadilisha wakaata tabia ya dini ambayo sio zao, wakashika tabia za dini za Kiislamu, wakapata mambo yapatikanao katika Uislamu, amani, utulivu, upendo, wameyapata. Nyinyi Waislamu, sisi Waislamu tuliata mambo ya tabia za Kiislamu, tukashika tabia sizo za Kiislamu, tukakosa amani, tukakosa upendo, tukakosa kuheshimiana, tukakosa kushikana, tukakosa kusaidiana. Subhanallah, subhanallah. Kwa hiyo yuminu bihi man yumin ala hadha alasas. Kwa maelezo kama haya, kuna watu watayakubaliana kwamba kweli Uislamu au Waislamu au tabia njema ni aswala kwa Waislamu. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio aliomba ulimwengu na Mwenyezi Mungu ndio aliochagua Uislamu na akajalia huu ulimwengu hauwezi kwenda mpaka kupate kitu ambacho kwamba chaweza kukiendesha, na hakuna kitu kama hicho kama dini ya Uislamu. Na akaijalia dini ya Kiislamu ni yenye kukubali kila sehemu, kila nchi, kila mahala, kila watu, kila kabila, kila jinsia. Kwa nini? Kwa kuwawekea tabia njema. Hakuna jinsia yoyote, hakuna kabila yoyote, hakuna nchi yoyote isiyohitajia tabia njema. Kwa hiyo kwa kupitia tu tabia njema ndiyo imestakiri, hustakiri sehemu. Na kuna watu ankara man ankara, kuna wengine hawatokubali, lakini huwezi kumlazimisha mtu kukubali, hata jema huwezi kumkubali. Je, kuna tofauti baina al-akhlaq was-sifat al-insania, tabia na sifa, kuna tofauti? Asema vipi tutaweza kutofautisha baina ya tabia na mienendo ya kimwanadamu? Yani wakati wewe ukikaa ukizingatia, ukikaa ukifikiria kwamba katika mienendo asuluki iradi lilinsan, mienendo yale yanayotembea ya kinecha kwa mwanadamu, nulahidhu annahu yankasimu ila anwa'i shatta, tutapata yako sampuli nyingi. Faminhu man huwa ma huwa atharun min atharin khilqi fi nafs, kuna mienendo mingine ni athari kutokamana na athari ya kimaumbile kutokamana katika nafsi. Atharun min athari khuluqin fi nafsi, ni athari katika athari ya tabia iliyoko katika nafsi. Mahmudun au madhmumun, ima kuna tabia nzuri ndani ya nafsi, sasa ile tabia ikaathiri mpaka kwa ana mwendo mzuri, au kuna athari ya tabia mbaya katika nafsi yake ikaathiri ile tabia mpaka kwa yule mtu akawa na mienendo mibaya. Kwa hiyo anayepatikana na mienendo mizuri ni athari ya tabia nzuri iliyoko katika nafsi yake ikaathiri mpaka katika matendo yake. Na anayetenda matendo mabaya amesababishwa na kitu gani? Athari ya tabia mbaya ilostakili, ilokaa, ilokita katika nafsi yake mpaka ikaathiri katika matendo yake. Kalata an judi, kama mtu kutoa kwa ajili ana tabia ya kupenda kusaidia. Wal imsaki an shuhi, na mwingine kukataza kwa ajili yeye ana tabia ya ubakhili. Wal iqdamu an shajaatin, kuna watu wapenda kushambulia kwa ajili ya ushujaa, ana tabia ya ushujaa, haogopi jambo lolote, uko tayari ya kupambana nalo. Walfiraru an jubni, na kukimbia kwa ajili ya uoga. Kuna watu ni uoga, kisikia kitu tayari mbio mbio, haraka haraka. Nini wewe kimbia? Ah, naona sijui nafikiri polisi sijui. Ah, sasa mwanzo uhakikishe, mwanzo hakikisha. Mesikia kitu tu kimepasuka, oyo kimelepuka, taka kuingia chini ya mvungu. Nini? Chupa ya mineral water tu imekanyagwa hapo na gari nje, wewe unasema nimefikiri mbomu limelepuka. La. Sasa ule uoga asli yake ulikuwa ndani ya nafsi mpaka ukaathiri katika vitendo vyake, akawa akionekana onekana muoga. Wal iqbali an tama'in, na Kila kitu ataka wewe. Kwa nini? Kwa sababu una tamaa. Walkafi an ifa, na kujizuilia kwa sababu una tabia ya kutosheka. Walitirafi an hubbin lilhaqi, na kukubali kwa mapenzi kuikubali haki. Walinkari an kibrin, na kukanusha na kukataa kwa ajili una kibri. Wa ifratin, na kutupa mpaka fil anania, yani wewe una anania sana. Wewe ukiambiwa kitu si hivyo bwana, mimi hukubali. Kwa sababu gani? Una ifrat katika anania. Kwa sababu kwa nini siwe mimi? Yule amezungumzia ile mada lakini ameikosea kidogo, haiko wazi kidogo, haiko clear nini, haikuwa ni yeye mwenye kuizungumzia. Ingekuwa ni yeye angesema mimi nikipata nafasi nitaka nielezee, utaona nitaielezea kwa uzuri zaidi. Walighdai an hilmin watahammuli an sabrin, kufungia macho kwa ajili mpole, yani jambo mfanywa makosa, lakini kawa yeye atalifungia macho, hatojali, hato react. Watahamuli an sabrin, na kuvumilia kwa ajili ya kusubiri, wa hakadha. Kuna nyingine ma huwa istijabatun ligharizatin min gharaiz aljasadi au nafsi alfitriya, tabia nyingine, suluki nyingine, mienendo mingine ni kujibu ile tabia za mwili au nafsi za kimaumbile, dhimni hududi alhajati tabiiya laha, ni kwa kipimo na kwa mipaka ya haja ya kitabia kwa kile unachoki tabia unayodhihirisha. Kal akli almubahi an ju'in, kwa nini ule na njaa? Sasa ile njaa ndio imeathiri mpaka kwa wewe wataka kula. Wa shurbi almubahi an dhamain, kwa nini wanywa maji na kiu na nyota. Wa muasharati azawjia an talabin lidhalika, kwa nini unafanya tendo la ndoa we mume wewe mke? Na haja nalo, ni kitu maumbile tumeumbiwa. Wanaum an hajatin ilayhi, kwa nini walala? Nasinzia, nahitaji kulala, nahitaji kupumzika. Kwa nini mara huku mara safiri, mara uko hapa mara uko hapa, mara wenda huku mara uko huku, mara uko Isili, mara sijui uko Karen, mara sijui uko wapi, mara anasema iktisabi rizqi, natafuta riziki ya halali. Kadhalika ni talbiyat lidai alfitra. Hata maumbile yataka mtu tanaqal faladhatul hawa fi tanaquli, hama hama, leo hapa kesho hapa. Yani mwanadamu huchokeshwa na mahala pamoja, ataka at least kubadilisha weather. Walistimtaa almubah biljamal, na kustarehe kwa uzuri. Uende mahala ukaangalia view nzuri, uketi mahala pazuri pana bustani nzuri. Talbiyatan litalabi nafsi, nafsi ufurahi ukiketi mahala pazuri ukiangalia vitu vizuri. Watarwihi an nafsi bishaiin min mubahati lahwi wallab, na kuituliza nafsi na kuipumbaza nafsi kwa machezo ambayo kwamba yameruhusiwa, si madhambi, si haramu. Wa amthalu dhalika. Na kuna mingine, tabia nyingine zapatikana istijaba iradia litarjihi fikri, ni kuitikia kwa matakwa, lakini fikra yatilia nguvu ukubali jambo kama lile. Mfano wake mvipi? Ka an yara alfikru maslahatan au manfaatan fi suluki ma, kifikra aone kwamba fikra hini ina maslahi au ina manufaa katika matendo fulani. Sasa fatatawajahu lirada limumarasatihi, haina budi sasa ile irada ikupeleke ulifanye jambo kama lile. Ni sawa iwe fikra yako imepata au imekosa, lakini kwa mtazamo wako kifikra ya kupelekea ya kuambia kwamba wewe Bwana, nataka ufanye kitu fulani bwana, bwana nataka ufungue kitu fulani bwana, nataka uanze biashara fulani wewe. Sasa ikakupelekea ile mpaka ukaona kwamba kweli mimi nikifanya hili nitaukacha, nitakuwa sina tena matatizo katika maisha, nitakuwa kadhaa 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 kadhaa. Yani ikatarajah percentage ya ile fikra ya ufanya lile jambo ikawa ni kubwa zaidi, mpaka ikawa huna budi uitikie katika ile fikra kulifanya lile jambo. Sawa, iwe wewe utakuwa uko kwenye sawa kwa fikra ile uifanyao au uko kwenye makosa, lakini lazima uijibu. Kamudhami amali nnasi liyawmia fi wujuhi lkasbi wa ghairihi. Kama leo kazi nyingi mtu utamwona imemjia tu, mimi nataka nianze biashara fulani, basi ikamwingia katika mawazo yake na katika fikra yake mpaka kuona kweli sasa mimi nikifanya hili nitakuwa nimeukata, nitakuwa nimeupanchi, nitakuwa nimefanya litakiwalo. Akifanya baadaye ajikute kwamba afadhali kama sikufanya, afadhali kama sikusikiliza, afadhali kama afadhali, afadhali, afadhali. Amefeli ya wapi? Waqad yarji'u hadha fi judhurihi ila tadbiyati dafi'in min dawafi al-gharaiz al-jasadiyya au an-nafsiyya au ila dafi'in akhlaq au ghairi dhalika. Na henda likarudi hili hii ya kuwa yeye ni istijaba, ni kujibu, hana budi. Henda likarudi hili fi judhurihi, katika misingi yake, ila talbiyati dafi'in min dawafi algharaiz aljasadiya, katika kuitikia kinacho msukumo katika misukumo ya kimaumbile ya mwili au ya kifikra au ya kinafsi, au ila dafi'in akhlaqi, au tabia yatakiwa awe namna hiyo. Ndio wewe ni sheikh, tabia sasa utakula wapi? Tabia yataka uwe una income, una kitu ambacho kwamba kitakufanya upate riziki. Ufungue kioski, ufungue kibanda, ufungue kihoteli, ufungue kiduka, ufungue kisupermarket. Lakini henda ukafeli katika ile fikra, lakini sababu iliyokupekea namna ile. Sasa hapa ndipo tofauti baina akhlaq wa sifat. Akhlaqi ni kitu na sifa ni kitu. Ni kwamba wewe kuna fikra fulani imekusukuma na ikakwambia, bwana, ukiwa na kiduka chako, ukiwa na kioski chako bwana, khalas wewe masha, kwa siku utakosa 300 kwa siku. Au henda ikawa ni kama alivyonena, ni kujibu dawafi'il gharaiz aljasadia, ghariza yani maumbile ya kimwili yataka wewe bwana, kwa nini wewe usiwe wafanya kazi fulani, wawe swimmer, wawe ni fisherman, wawe ni kadhaa, mwili pia utakuwa strong. Au nafsia, kinafsi, au ila dafi'in akhlaqi, kitabia bwana, kwa kitabia bwana, wewe atakiwa uwe na jambo fulani, uwe na jambo fulani, lakini ukitahamaka waweza kuwa umepata au waweza kuwa umekosa. Insha Allah taala, usiwe mbali, tukuelezee mengineo ambao kwamba yaonesha tofauti baina ya tabia na sifa za mwanadamu. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.